Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kupata magoli 9 ndani ya mechi mbili ambazo ni za nje na ndani. Tumeweza kupata goli 9, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia pia na hat-trick 2. Kwa kweli ilikuwa ni mechi ambayo kila mwana Yanga alikuwa ni rahisi sana kuitabiri na utabiri umetimia. Na tuweze tu kusema kwamba tunakwenda kucheza na tunakwenda kukutana na watu ambao wana hadhi kubwa. Of course tumeshinda magoli ambayo ni mazuri kwa kila mmoja na ameweza kushuhudia, lakini vile vile mimi binafsi Zalan si timu ambayo naweza nikasema kwamba nijitatanue sana, nani sana, kwa sababu sisi kufunga tumeshazoea, tumewafunga Simba, Azam kidogo amejitahidi, amepata ushindi yeye, kutoa sare na Yanga ni ushindi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunatamani kucheza na makontawa wa Afrika, tunatamani kucheza na magwiji ya Afrika. Kwa hiyo kwa baada ya hapa nadhani tunakwenda kukutana na timu ambayo itashinda kati ya zile mechi ya mwisho ya kati ya St. George na pamoja na kwa hiyo baada ya hapo naamini kwamba kwa yule tukiweza kumtoa basi tutakuwa na la kuweza kusema kwamba tunajipiga kifua kwamba tunakwenda hatua nyingine.
Al Hilal. Mambo kama yamejirudia kwenye mechi ya awali, kipindi cha kwanza mambo yanakuwa magumu, kipindi cha pili mnapata nguvu, mnapiga magoli mengi. Hii unaizungumziaje kipindi cha kwanza? Yanga inakuwa kama hawana maelewano, mitetemeko inakuwa mingi langoni, inashindikana kupata magoli. Kipindi cha pili kinakuwa mabadiliko.
Unajua ni game plan. Hakuna mwalimu ambaye anaweza kaingiza timu kuwa na game plan. Na game plan ya Nabi mara nyingi sana kama mmefuatilia tunakuwa na ushindi mzuri hasa kipindi cha pili. Kwa hiyo nimeshuhudia si mechi ya kwanza ambayo tunaweza tukasema kwamba labda tumepata matokeo mazuri ndani ya kipindi cha pili. Na hesabu za Nabi mimi nahisi kwamba labda kuna namna fulani ambayo anaiandaa timu kuweza kufunga kipindi cha pili. Na mechi nyingi nyi wenyewe ni mashahidi, tumeweza kupata ushindi mnono ndani ya kipindi cha pili. Hata Simba tuliweza kuwafunga magoli mawili ndani ya kipindi cha pili. Hata Azam tuliweza kurejea ndani ya kipindi cha pili tukaweza kurejesha kila goli ambayo walikuwa wametufunga. Kwa hiyo tukaishia bila 2-2. Mwisho wa siku kuna siri fulani ya mwalimu ambayo ipo ndani ya kipindi cha pili. Naamini kwamba mwalimu pengine ana plani ya kuweza kuwachosha timu pinzani kipindi cha kwanza, wakishachoka, afu kipindi cha pili tunakuja watu tunajipigia tu kama tunavyotaka. Yeah.
Hat-trick zimekuwa za kutosha kwa mchezaji mfungaji bora wa kikosi cha Yanga mwaka uliopita Mayele. Mwaka huu ameanza vizuri mwaka kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano ya klabu bingwa hat-trick ya pili.
Kufunga hat-trick ya pili ni uwezo binafsi ambao Mayele ameweza kuonesha kwa Zalan na amefaulu, ameweza kuchukua mipira miwili kwa Zalan, na naamini kabisa kuna mechi nyingine ambayo tutaweza kufanya vizuri na tutaweza kupata hat-trick kwa sababu tunajipikia wenyewe. Na kuna siku ambayo kwa mechi moja kuna mtu atakuja kufa goli 7 hapa. Yeah.
Bwana, akili hii jezi ya nini?
Hii jezi bwana ni jezi ambayo nimeiandaa zawadi maalum kwa ajili ya Nabii Mkuu GeorDavie. Nimeiandaa hii jezi maalum kwa ajili ya kumpongeza Nabii Mkuu GeorDavie wa Ngurumo ya Upako Arusha pale, kwa sababu ananifurahisha sana na huduma yake na kazi anavyoifanya, kazi ya Mungu. Unaangalia kabisa huyu mtu kweli anatumiwa na Mungu. Sasa nikiandaa jezi ya namna hii ni dhahiri kabisa ni kwamba nakwenda kumpongeza na kumtia moyo ili aweze kuendelea mbele zaidi na kuweza kufanikiwa katika kuhudumia watu, kwa sababu ni mtu anahudumia mioyo na miili pia.
Watu wengi sasa hivi wamekuwa wanamzungumzia sana huyo nabii GeorDavie. Leo kulikuwa na mtu anaitwa Mr. Pimbe aliyeka press conference kwa ajili ya huyo GeorDavie.
Leo.
Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Nabii Mashimo amepewa gari aina Alphard kwa ajili ya GeorDavie.